Ile trouble ya bamaimai ama fujo, vita yenye bana créer Katanga inaendelea na inaleta fujo sana, na population banaanza kimbia.
Juzi tariki 30 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2005, ile njo population ya Kasenga enye iko nakimbia ile vita yenye iko mu 1 kilomètre kuvuka ile rivière Lufira. Ni population ile ya mugini ya Kasenga. Ile Kasenga iko mu chefferie ya Kayumba mu territoire ya Malemba Nkulu mu province ya Haut-Lomami. Mais vita iko napiganiwa mu territoire ya Bukama mu chefferie ya Butumba mwele village pale iko naitiwa Kumwebe, enye na séparer ni mutoni pale ya Lufira enye ina traverser mu parc ya Lupemba, njo pale population iko nakimbia ile vita iko napiganiwa pale.
Vile njo hali iko kule, donc bale ba soi-disant Maimai bana troubler population grave, donc bana troubler population grave, bana pakala pakala bimarangi kumabuso, madawa madawa, bimachupa chupa banavala mushingo, njo biko nafanya vita tu. Kama batu banatafuta kufa, ile ni kutafuta tu kufa. Unajua batu biko nawaza vita yenye napita ku Est, kila mtu anaweza kufanya yake kwenye iko. Juu biko naona bazalendo bako napigana huku Est, banawazia ni muza, banawazia ni bichupa ya madawa njo biko napigana. Kumbe ni akili njo iko napigana na esprit. Unaona, hii ni affaire yenyewe vraiment. Mimi nashauria aba ndugu, juu naona kiongozi wabo iko na batuma batu ya batu bende bakufe bure, sijue kama bako napigana juu ya nini, kama problème ni nini. Sikiliza bie iko nasema kiongozi wabo mwenyewe, sijue kama njo iko na orchestre mwenyewe iko na batuma. Donc parmi ya biongozi benye biko na pousser bale batu ya bimadawa bimachupa mu mashingo bende bafanye vita na FARDC. Sikiliza binye huyu iko nasema.
Konyi kajile ikase. Batoto ya Katanga, mina kuya kwa hii wakati kumiambia mwe bote benye kuikala mu ma territoire yote ya mu espace ya Grand Katanga. Je parle de l'espace Grand Katanga. Mwe bote, wakati mutaona entrée ya ba lion na ba défenseur de l'espace Grand Katanga ndani ya mukini mule muko na ikala, mushikimbie, mubapokee na furaha na bikelekele, mubapatie chakula. Abakuye njuu ya kuiba, abakuye njuu ya kumitesa ama kunyanyasa raia. Banakuya kudéfendre bulongo bwabo na heshima ya Katanga. C'est pourquoi tuko na miomba musikimbie mumikini. Yango wana nazali kosenga na basolda nyonso ya FARDC baye baza na kati ya ba territoire nyonso ya espace ya Grand Katanga. Félix Tshisekedi alingi bino te. Yango wana bozali komona azali kokende koluka ba mercenaires po ete baya kobundela ye. Félix Tshisekedi azali ko s'occuper mpo na bokonzi bwa ye moko, c'est tout. Ye, libota na ye, to tribu na ye. Il s'en fout des Congolais. Yango wana nazali kosenga na bino, ntango bokomona mapinga na biso kokota na kati na mboka bisika bozali, bino banso botia minduki na bino na se. Malheur na oyo akozala na matoi ya koyoka te. Oyo akozala na matoi mangungi, likambo na ye moko. Tia munduki na se, okosalema mpe mabe te. Mais celui qui va chercher à faire la résistance, wana ezali likambo na ye moko. Na armée batangisa bino ete discipline ya bato ya Mbula Matadi ezali kotosa mitindo mia bakonzi banso mpe mitindo mia règlement. Discipline ezali kotosa sikasikoyo kozongisa monoko te, kopekisa mobulu mpe komemia bakonzi. Yango oyo topesi bino mitindo koloba ete tia minduki, to botia bino banso minduki na bino na se. Parce que cette force Il y a personne oyo aza na makoki ya kotelemi.
Mau bwana, mimi namusikilia huruma sana. Ukiangalia kukinywa kwake unaona toka ni mtu mwenye anavuta bange ya mingi. Donc kuko batu benye bajielewe. Mimi nawaza video muliona jana abo batu benye ko natuma bende upigane na gouvernement. Bupapa bwa kuchoka. Bambote ya batu banekala mupori, banaenda kubaorchestre, bana na wanao bimadawa, banabatia bichupa mumashingo, kisha biko na batuma kumasasi. Eske ubu bupapa butapigana na FARDC? Huyu kaka anakufa nini? Mbone batu wabatulie. Kuko batu bengine njala bakisikia inabangaisha, banaona tu kama omwe tu baibe bauane, damu imwangike, njo baone kama batapata kitu. Donc leo ilishakuwa commerce ya damu ya batu. Kila batu biko nawaza kama juu kuese bako napigana vita, banawaza kama ni pesa njo iko napigana vita kubazalendo. Donc naye anaona ifo aanze kusukuma aba bababa ya batu bende bafanye vita, njo anaona kama peut-être naye batampa pesa. Vraiment hii njala hii inahangaisha batu kweli kweli.
Tuone bamukeba iye tuntanda abetu yatayo.
Abo batu benye biko natuma bende bapigane vita, biko natuma mishale, bako na bichupachupa mu mashingo, bako natuma kisu mu mikono. Njo aba benyewe huyu kaka iko natomboka asema nini na nini, iko na batuma bende bapigane na leta. Vraiment si unaona tu kama hii ni kutafuta kufa, kisha batakamata hii muzigo wala hii nini hii problème baibebeshe kama sijue kama ni nani. Sasa batabutwanga masasi, utasikia tena oh, banaua batu. Angalia tuwe peke banduku, na wakongolea bajielewe ni problème gani iko ndani ya hii nchi. Angalia video ni gisi batu wanaanza kimbia bujinga na buzoba ya batu.
Mama fako. Ah, mwene malerta kibunjika. Kibunjika kijipo biyampe. Mwafako bikata. Mama fako.
Mwana watege bebijile.
Bya bine.
Atajijila motu ne biyampe ne kaluka sunsele.
Mwako.
Evije.
Mwafako mama. Mwafako bikata ne bisela. Mama fako. Kebijipo biyampe. Biyampe. Dada mwako. Dada mwako.
Unaona gisi batu banaanza kimbia. Vraiment l'État isinéglige juu vitu vinaanzaka tu hivi, vitu vinaanzaka hivi polepole na bubatu bungapi utakia sikia na hii mamirimire yenyewe tulishaona kuko groupe ama kuko kitu yenye banaita Federation M23 AFC Katanga. Hii kitu nayo inaweza kuorchestrer hii federation ya M23 yenye isha kwa Katanga. Unaya Bakatange tukisema munatuchamba, lakini kwa ukweli bienye udada alisemaka tu ni kweli tu, vraiment sijue, vraiment sijue. Mungu atusaidie tu, vraiment hii nchi kuna shida. Bazalendo, porte-parole wa Bazalendo kule Yulu alifanya bilan na bameongea kuhusu vita yenye imepiganiwa. Wanasema kama baliendaka bataillon, hii bataillon ilikuwa na 900 personnes, benye banashuka banarudia ni 120, bengine banapitapita na mai, donc banapitapita na mai sababu vita ilikuwa nguvu.
Tulisikia pia mkinywa ya ule ya bale basoda mateka benye balishikwa balendaka matrua batayo, donc mwa ile trois batayo balipitaka, donc balipandaka mu haut plateau à partir ya Kiziba, donc njo kwenye balipitiaka partir ya Kiziba, lakini kwa kurudia wanarudia tu 120 personnes. Pia tunaona porte parole wa M23 ye Lawrence Kanyuka, donc wanalalamika mbaya sana, manake kuko kitu wenye kilitokea huku mu haut plateau huku, donc Fizi huku Uvira, Mwenga, inawezekana kuko kitu kia ajabu kihama kilitokea huku juu sababu hii kitu vraiment inaingiza débandade sana.
Ya zari kampani enye.
Kampanyi enye.
Sauti, sauti.
Enye.
Enye.
None se bagufatiye hehe wewe?
Bamfatiye mu misozi hano inyuma.
Imisozi iri haruguru.
Yego.
Bande bagufashe, Bazalendo cyangwa FARDC cyangwa bande?
Wazalendo.
Wowe uri umusirikare wa hehe none?
Ndi umusirikare wa M23.
Uri umusirikare? Vuga numve.
Ndi umusirikare w'u Rwanda, ariko izo kampani enye bazohereje gutanga umusada muri M23.
Kampanyi enye baziyohereje muri Congo gutanga umusaada, suko zavuye mu Rwanda.
Yego.
Nawe wari uri umusirikare wo mu Rwanda?
Yego. Ni naho ahantu mbarizwa.
Niho hantu bariza.
Yego.
Ninde wabatumye none muri Congo? Mwaje gushaka abandi muri Congo?
Ubu ngubu kubera bamfashe niyo mission yari itujyanyeyo n'ubundi.
Ni mission gusa yari bajanye kugenda mufate abiwanyu mubasubize. Mubasubize hehe?
Basubiye inyuma, bamfashe benda kugera ku isatere iri hariya hepfo.
None se mwari mushaka muje hehe? Muje mu Rwanda cyangwa muje agana hehe?
Twari twaturutse Goma.
Mwari mwaturutse Goma. Muzanywe n'abandi?
Tuzanywe n'imodoka zacu.
Imodoka z'iwanyu zingahe?
Zari imodoka eshatu.
Imodoka eshatu. Mwari muri bangahe?
Twari kampani enye n'ubundi.
Kampani enye n'ubundi.
Tugiye kuhagera duhita dufungura umusururu n'amaguru.
N'amaguru. Mugahita muza n'amaguru. Abanyu none se basigaye hehe? Bo bagiye hehe abo mwari kumwe mwese?
Bari kwerekera ahantu bita ku isatere uvuye Kaziba uri kuza imbere ubu. Niho hantu bari kwerekera.
Muri Nyangezi.
Ni ahantu hari urukoni rw'igitaka runini.
Urukoni rw'igitaka. Bagufashe kwa kangahe?
Bamfashe kwa gatatu.
Ni ukuvuga wowe umusirikare wa M23 cyangwa umusirikare wo mu Rwanda cyangwa umusirikare w'igihugu cya leta y'u Congo?
Nyakuri ndi umusirikare w'u Rwanda.
Umusirikare w'u Rwanda. Aho uvugisha ukuri? None waje kurwana n'abandi, n'abazalendo cyangwa n'abanyamurenge, cyangwa waje kurwana na FARDC?
Fande, niyo mission yari itujyanye yo gufata izo ngabo zacu.
Muzigarure inyuma.
Tuzigarure. Nuko twageraga mu nzira bakaturasa natwe.
Bande babarasa?
Hariya harimo aduyi mwinshi fande.
Aduyi mwinshi. Gusa mwebwe ko mubona uyu aduyi uri hariya mu misozi w'abazalendo na FARDC n'ingabo z'i Burundi, murabashobora ko?
Fande, harimo ingabo nyinshi.
Nyinshi cyane.
Nyinshi cyane. Tukaza baturasa natwe tukaba turazigenza tukabasubiza.
Mukabasubiza. None igihe mwabasubize kubera iki none mwiruse?
Twabonye impamvu twirutse. Twari turi muri wizidoro dutaha. Ubwo kuko twari turi kugaruka nyine. Twahise wa musozi niwo twahise dutereraho umwe bamfatiyeho. Bo bari batubwiye yuko hari drone yanyu iri kutureka ishaka kuturasa.
Igihe mwabonye drone iwacu igiye kubarasa, niyo mpamvu mwahite mwiruka buri muntu akaja muri iyo nzira.
Bose baratereye, dusigara turi nk'abantu batanu, abaruguru baterera batatubwiye. Nibwo Wazalendo yahise iza ngira ngo ni M23. Ndababwira ati mwirasa, ni friendly force. Bahita bamfata baransaka ibintu byose, bankubita na bati y'imbunda ngiyo hano.
Igihe bagufashe bagushanze ufite imbunda cyangwa wari uko nyene?
Nari mfite semugi.
Semugi. Wowe ukubita imbunda nyabaki?
Iyi niyo semugi n'ubundi.
Semugi gusa.
Zisanzwe ntoya.
Ntoya. Aho none se igihe babazanye ino bazobahemba amafaranga cyangwa muzamukora gusa ubusa?
Turahembwa.
Murahembwa amafaranga angahe?
Turahembwa 50,000.
50,000 y'amakongomani cyangwa amanyarwanda cyangwa amadolari?
Y'amanyarwanda.
Y'amanyarwanda. Niyo muhembwa gusa buri kwezi kose?
Yego.
None imfungure muzo muzifata gute? Muzo murya gute? Muba gute muri iyo misozi?
Tuba dufite ibyo kurya.
Mufite ibyo kurya bibahe?
Bande babazanira ibyo kurya?
Ibyo kurya bitewe na operation igihe izamara, muhita mubifata bizabamaza iyo minsi.
Sawa, nta kibazo. None aho none abantu bagufashe n'abantu base b'iwacu, Bazalendo b'iwacu ba CNPSC. Nuko sawa, nta kibazo. Wavuze witwa nde?
Banyita Niyomugabo Samuel.
Eh?
Niyomugabo Samuel.
Niyomugabo Samuel. Iwanyu ni hehe?
Iwacu ni mu karere ka Nyaruguru mu Rwanda.
Karere ka Nyaruguru mu Rwanda.
Sauti, sauti.
Iwanyu ni karere ka Nyaruguru mu Rwanda. Uri umusirikare wo mu Rwanda?
Yego.
Yego, nta kibazo. Sawa.
Mateka ilishikwa na CNPSC, mateka M23 ikamatwa na CNPSC.
Kaka amesema kila kitu, kila kubenye banasikia Kinyarwanda, mimi nawaza banasikia. Balikuya ni basoda ya Rwanda, habayue Kongo, ni basoda ya Rwanda balikuya musaada ya M23. Sasa benzake bote benye balikia nabo donc banapitapita sawa mai, donc vitu vilikuwa vibaya. Kama mtu anayo Kinyarwanda, mimi nawaza amefata. Huyu kaka ameongea vya mingi, haiko lazima mimi ni nini ni commenter. Mais kwa ukweli bamingi bamepotea, bamingi bamepoteza maisha aba watu. Anasema yake hayue Kongo, yeye ni msirikari wa Rwanda, lakini alikuya msaada ya M23. Nini tena yenye batu batajiuliza, oh ni nani? Njo nilisikia ndugu yetu Ali Msagara anasema oh, bo biko na arme ya kupiga Afrika mzima, batapiga Kongo yote, batapiga Gabon, batapiga Cameroon, Afrika yote batapiga M23. Manake arme ya Rwanda njo tuseme, sababu aba basoda ni basoda ya Rwanda. So, donc basoda ni basoda ya Rwanda. Sasa basoda benye batapiga Afrika mzima, bazalendo basivile njo biko na baonesha kitubi. Sasa ni arme gani yenye itapiga Afrika mzima yenyewe iko napigwa na basivile? Si bazalendo ni batoto ya mungini tu hapa Uvira, Fizi, wapi, batoto ya mungini banasirika, donc wanasema hapana, batu abawezi kuya kukamata maeneo yetu hivi tu, tuko na bangalia. Biko napiga arme iko na, donc inasemeka kama njo professionnel arme yenye itapiga Afrika mzima. Hapa sasa hivi tulisikia kiongozi mwa Rwanda iko nasema batapiga na France, donc bo batapiga hata na mainchi mwa Europe bataipiga. Sasa arme yenye itapiga na mainchi ya Europe itapiga Afrika mzima, inapigwa na bazalendo. Hii ni ajabu hii. Bazalendo banapiga arme professionnelle, arme yenye itapiga Afrika ipige na Europe. Mais basivile bazalendo banaionesha moto, banaionesha rouge. Banduku, bazalendo muko na nini? Muko na nini juu mpike, muko napiga arme yenye itapiga Afrika mzima hivi? Muko na nini? Batoto ya Babembe, batoto ya Bafuliru, muko na nini? Muko napiga arme yenye nasema itapiga Afrika mzima, nyie munaipiga na munesabote hivi. Kuko nini? Kuko après échec banaendelea tena kurecruter, donc recrutement inaendelea kudanganya danganya batu, mukuye njo vile tunaenda kuwa arme ya nguvu ya kupiga Afrika mzima. Vraiment ni ajabu. Fata kwa hii video ni recrutement.
Bazazi, batoto be banaheshimia bazazi, batoto be bakipokea mshahara yabo hata après formation baitumie bazazi. Batoto be banaongozwa na bazazi, batoto bazima, hapana balevi. Na kama ni mlevi, munamwambia aache pombe, gari njo ile. Afande Fabrice, maître, fungula mlango ya gari. Tulikuwa na watatu, tulibatosha, wameingia, tuko na watatu déjà. Mufungue milango, tunaenda na batoto, mais mutupatie batoto bajene bazima, bajene benye habatakuwa bavuta bangi, batafuata polisi, batafuata ya uzima, mais de 18 à 35 ans. Unasikia? Wandugu, msitupatie batoto walevi au bavuta bangi, hapana. Mutupatie watoto wanaoheshimu wazazi, be batatujengea nchi, benye batakuya kutuchungia mungini. De 18, mupige mikono, mikono mingi kwa mtoto wetu. Tutamurudisha hapa. Ule mwameingia wa kwanza atakuwa commandant. Tujenge mungini yetu. Aksanti, mumupigie tena mikono ingine, vijana, vijana, aksanti. Wandugu, Tunaenda kujenga na wafie wote waingie. Tunaenda kujenga nchi upya. Tunaenda merci, merci mwingine ule. Aksanti, bye. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa sisi wenyewe. Itajengwa na nani vijana? Walungu itajengwa na sisi wenyewe. Wandugu, mututafika, lakini mutupe bajene bazima. Unasikia? Tuko na besoin ya bajene de 18 à 35 ans. Hatukamate kwa kingufu, kwa sababu sisi tunalipa mshahara. Tuko na besoin, kama una 18 hapana. Ukivukisha 18, ukivukisha 35 ans, tuko na lazima ya watu wazima, mtupatie na baba mwenye anapenda kuwa chef de centre.
Ma leo njo minaitika kama vita haiko kuvala biteni, kupambapamba, kuyazayaza bitu mu mifuko. Sa gisi tunaonaka bengine banayazayaza bimakisu, bimanini, mutu ye wote anayala mwili ase njo soda. Sikuwa najua kabisa. Kumbe soda ni roho, esprit. Kwa gisi yenye bazalendo kibaona ni batu tu benye hawezi itika kama ni bazalendo njo biko napiga armée ya Rwanda hivi. Hawezi itika. Angalia, angalia bale babwana benye uko unaona pale ku video. Bubatu bakuzarau, mais esprit, mi najua munatani tukana sana. Munajua munatani tukana sana, mais kwa ukweli njo ule. Kila siku benye banajua Biblia biko nasema hapa, alaaniwe mwenye atavuka mpaka ya nchi yake na kwenda ku nchi ya mtu mwingine. Unajua bitu vingine wewe binaenda narudia kubatu, inakuwa ni laana yenye Mungu anaruhusia. Lakini sasa banadamu, surtout sie Baafrika benye hatujielewake, hatuyuwake kusoma majira na nyakati. Uko najibebabeba tu tumbu mbele muinchi ya mwenzako, unaenda kuuaua batu, uko na tumatuma, uko na force force tu kutuma batu. Batoto ya batu banakufa, wewe unabakia kwako mukula bugari na bibi yako, mukujikuna mutumbu, na bako na kutapa se mwanaume. Mwanaume akuwa anamwangisha damu kila siku busiku na mchana. Uko mwanaume wa aye? Mwanaume wa kutembelea munguvu ya benzako, batoto ya benzako, uko natembelea munguvu yabo, unajiwinisha aba maskini, unabatuma bende na kufa kufa kule, kisha kama daraka kenye Mungu alikupatia, ole ukakamate mzuri, unakautiliser kuuisha batoto ya benzako, unakautiliser kutesa batoto ya bengine, unakautiliser kuangamiza batoto ya batu, na unafunga ceinture mukiuno na maveste, uko napita mbele ya batu, na wewe unaanza kupana leçon ku bengine, wakati wewe ni muuaji, muuaji mwa mwenye hana akili, na wewe unaanza kupana leçon ku bengine, uko nawaambia nyie muko hivi na hivi, muko babaya. Il faut kujua kusoma majira na nyakati. Muinchi ya batu usiende tu kichwa kichwa. Mungu haruhusie. Kila batu bako na nchi yabo déjà yenye Mungu alibapatia. Usitafute kuingia mwinchi ya batu kwa kinguvu, kichwa kichwa, kuanza kuua ba innocents, surtout damu ya batu yenye namwangika mwa hii nchi. Mutupende, musitupende, mutuchambe, mututishie, ukweli uko tu pale pale. Hii damu ya batu yenye munamwanga, plus de 20 millions de Congolais, Mungu hatanyamaza kimya. Lazima Mungu atasema kitu na atafanya kitu. Unajua, tumeona bamingi wenye balikuwa babingwa sana mwa hii dunia, balipitapita sawa mai ya mvua, na leo bilishabakia tu ni mahistoire na kunaisha kabisa. Usifikirie nyie njo mutabakia pale milele, nyie njo wenye mutakamata dunia yote mutaikunja, ama Afrika yote mutaikunja, munaitia mukichwa, munaileta pale kwenu. Habitawezekana. Na nyie mutapita tu, ni wakati dairi, huu wakati unaenda kuisha, wakati wenu unaenda kuisha. Sijue kama hii mauaji muko nafanya, sijue kama mukingali na ingine 10 ans ya kuendelesha mauaji yenye mukingali munaendelesha kila siku. Siamini kama mukingali na ingine 10 ans, sababu wakati wenu unapita. Njo maana mi nasema batu mukwe munajua kusoma majira na nyakati. Hata Biblia inatuambia il faut kujua kusoma majira na nyakati. Kuna kwa wakati wako unavuma, bana kutapa, uko bingwa, uko danger, vraiment, uko monstre, uko stratège, uko kila kitu. Ni sawa, ule ni wakati wako, utaua mwenye unaua, unafunga benye unafunga, unafanya massacre gisi unataka, byote bile ni sawa, papa mwenye nguvu, bingwa. Juu nilisikia siku moya kiongozi moya Anasema hata na Mungu mwenyewe anaanza niogopa. Mungu mwenye aliumba hii mbingu na dunia anakuogopa wewe mtu mwenye uko nakula chakula yenye yeye peke aliumba bulongo yake, anakuogopa wewe mtu mwenye uko naenda kuwese kuyamba kila siku. Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia anakuogopa weye juu uko na kale ka force. Mungu mwenyewe ndio alikupatia kale ka madaraka, unakautiliser kale ka madaraka mubaya na unaanza lalamika, unaanza sema kama Mungu anakuogopa weye. Peut-être batu abajue Mungu ni nini. Unajua njo shida yenyewe Biblia inasema kama batajiri mingi hawataingia mbinguni. Kwa nini? Kiburi iko mingi. Chaque fois mtu akikuwa na kapesa, akikuwa na kamoyen, kiburi inainuka, anaanza kujiona kama yeye njo yeye. Manake dunia iko na uwezo wa kuitia hata mumufuko, anauza partie moya ya dunia, anaitia mumufuko wake juu ya tule tupesa twenye iko nato. Lakini tu histoire ya dunia tumeona ba milliardaires ba mingi, millionnaires ba mingi benyewe balipitapita sawa mai ya mvua na hakuna yake kitu kenye kilibakiaka. Tuko nasikia pia hata mu Biblia kuko histoire ya barua Salomo, balikuwa batajiri sana. Hapa Afrika tuko na kingi mwenye alikuwa njo shefu wa maoro, yeye njo mwenye iko tajiri, butajiri bwake ndani ya dunia na kubazungu biko nasema bonjo benye biko batajiri, hakuna mwenye alishawahi kuwa na oro yapata vile, ni tajiri wa batajiri. Mais leo ilishabakia histoire. Unafikiria wewe njo mwenye utakia kumaliza dunia? Haiko wewe njo mwenye utamaliza dunia. Wewe uwa batu gisi unataka, lakini siku yako nayo iko tu. Njo kenye ujue, hakuna mutu mwenye atasimama aanze kusema ni wa milele pale uko natembeza bongo. Donc mtu anatengeneza uongo juu ya kuvuka ndani ya nchi ya mwenzake kwenda kuua batu juu ya maintérêts. Tena maintérêts gani? Intérêt ya batu benye biko mbali. Kweli Baafrika, akili ya Baafrika iko sawa bilulu kabisa, hakuna kitu kenye tutajielewaka hata siku moja.